Dad magaalada oo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska, wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba
Anti yetu anaitwa Waris alienda, alisema anataka kwenda kuangalia skin yake hapa BBS Mall, na alipoenda ilikuwa ni saa 2:30. Walimngojea wao mpaka ikafika saa 5 na bado hajarudi. Wakimpigia simu anasema ninafika nakuja. Na then hawa wakasema hawa wasichana wawili sasa ambao wameletwa, huyu Amina Dahir na huyu kazini yake mdogo, wamesema sasa tuende tumchukue, but it's late lakini.
Just few days ago, the news was about the missing MCA from Wajir, whose body was retrieved from a lake in Wajir County. So, is this thing planned against the Somali community? Is this to punish the Somali community for the two leaders in the security organ, the boss of DCI and the boss of NIS? Are we being punished for protecting this government?
You are watching Van TV Media, your favorite channel. Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotokea nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu niweze kusubscribe ili endapo tutapost chochote utakuwa mtu wa kwanza kuweza kututizama. Kuna hili tukio la wasichana wawili kutoka maeneo ya Eastleigh, Nairobi kupatikana kama wameweza kuuawa. Kuna baadhi ya CCTV, kuna CCTV inayoonyesha wasichana wakienda kumwona mama yao hospitalini. Inavyosemekana mama yao alikuwa hospitalini, so hiyo CCTV ikawa inaonyesha jinsi ya wasichana siku yao ya mwisho, mara yao ya mwisho kuonekana wakiwa hai. Baada ya hapo mwili wao kuweza kupatikana wameuawa pale. Hili swala limeweza kuwawacha wengi na maswali. Hili swala limeweza kuwacha wengi maswali haswa watu kutoka asilia ya Kisomali ama tuseme kwenye kabila la Kisomali wanajiuliza maswali mingi. Je, ni nini haswa kinachotokea nchini? Kama unavyokumbuka kumekuwa na MCA kutoka Wajir, MCA kutoka Wajir County alipatikana mwili wake umeuawa na kutupwa. Ni swali tu watu kwenye toka hilo tabaka wanajiuliza nini ambacho wamekosea nchi. Je, ni mambo na malipizo yanafanyika? Kwa sababu kumeona anahisi kuwa hilo kabila linajaribu ku protect ama linajaribu kuunga mkono serikali iliyoko mamlakani kwa sasa. Ni tu mambo tu mengi, wengi wameweza kujitokeza na hebu tizama CCTV jinsi imeweza kuwaonyesha wasichana mara yao ya mwisho kupatikana wakiwa hai, mara yao ya mwisho kuonekana wakiwa hai, baadaye wakapatikana wameuawa pale. Na pia tuweze kuona jinsi tukusia jinsi huyu jamaa kutoka kwenye kabila hilo jinsi anawaza tu, jinsi anatoa maoni tu kuhusu usalama wao nchini.
Retaking. I am extremely saddened by the security situation around the Somali girls in Kenya and the Somali ladies in general. Like everyone else have witnessed in the news yesterday night, three Somali female from the same family, a mother and her daughter and another daughter from the same family, another girl from the same family, have been brutally butchered and their bodies dumped in different parts of the country. I believe one in Machakos, one was retrieved from Machakos County, and another one was dumped at Parklands in Nairobi.
Just few days ago, the news was about the missing MCA from Wajir, whose body was retrieved from a lake in Wajir County. So, is this thing planned against the Somali community? Is this to punish the Somali community for the two leaders in the security organ, the boss of DCI and the boss of NIS? Are we being punished for protecting this government? A government that has no idea on how to protect its citizens. Are we being punished for these two guys holding those positions? What are these guys doing in those offices if they can't protect these innocent girls? I think this is a clear message to tell Somalis that they are on their own and they have no government to protect them. Mr. Amin of DCI and
Ma aha, waa dad magaaladoo dhanna wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigi iyo senatarka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska, wuxuuna noo sheegay in uu ay ku daba
Anti yetu anaitwa Waris alienda, alisema anataka kwenda kuangalia skin yake hapa BBS Mall, na alipoenda ilikuwa ni saa 2:30. Walimngojea wao mpaka ikafika saa 5 na bado hajarudi. Wakimpigia simu anasema, "Ah, ninafika, nakuja." Na then hawa wakasema hawa wasichana wawili sasa ambao wameletwa, huyu Amina Dahir na huyu kazini yake mdogo, wamesema sasa tuende tumchukue, but it's late, lakini tuende tukam.